Nao viongozi wa kidini katika kaunti ya Uasin Gishu wamewataka mawaziri wanaohusishwa na ufisadi kujiuzulu ili kutoa nafasi ya kuchunguzwa. Wakizungumza katika eneo la Kiplombe wakati wa zoezi la kupanda miti 1000, viongozi hao wanasema ni jambo la kusikitisha kuona mawaziri wanaotuhumiwa kuhusika na ufisadi wakiendelea kushikilia wizara bila kuchukua hatua yoyote licha ya kufuja fedha za umma. Vilevile wametaka kupunguzwa kwa idadi ya wabunge ambayo kuwa ni wengi mno, hali ambayo wanadai kwamba inazidi kuumiza Wakenya ambao ndio walipa kodi.
Wakati huu ni wakati mgumu sana. Vijana wameenda barabarani wakilia hawana ajira, hawana mapato. Tunaona Lynn Mengich anatoa circular ya kwamba anaongezea wabunge na viongozi na wale wakuu wa serikalini mishahara. Tunafurahia, tumeona baadhi ya wabunge ambao wamekataa, wamesema hawataki mishahara yao iongezwe. Kwa mara ya kwanza katika taifa la Kenya, katika historia ya Kenya, sijawahi kuona mbunge ama mfanyikazi yeyote ambaye anaongezewa mshahara na akakataa. Kwa hivyo tunaona yale maandamano ya vijana yalikuwa ni yenye busara.
Wito wetu kama viongozi wa kidini ni kutangua hili baraza la mawaziri, wanaohusika waliotajika katika mambo ya ufisadi waachishwe au wajiuzulu wenyewe, waonyeshe heshima ya taifa na kuwaridhisha vijana wetu. Sasa hii ndio wito wake aliotoa. Katika hayo hayo akasema atafunga mshipi, kumaanisha ni kupunguza gharama ya serikali ambayo ndio kilio ya vijana na ndio kilio ya Kenya. Lakini kwa kuwa wazee hawawezi kutoka barabarani, imekuwa sauti ya vijana ndiyo sauti ya wazee. Sasa katika hili tunamwambia Mheshimiwa Rais asikomee hapo kulitangua baraza la mawaziri. Pia tunaona katiba iangaliwe tena upya, wabunge ni wengi sana.
Naam, tuelekee huko Uingereza ambapo